Una la kuongea.
Kwa kesho, utabiri wa kesho sasa unaiona wapi Simba?
Simba naona Simba ya mbali kabisa, yaani kwa siku ya kesho, kwanza siku mzuri. Ni siku ya Jumapili ambaye kila shabiki na kila mtu kesho anakuwa yuko nyumbani, na kama ingekuwa kwamba kesho tunatumia uwanja wa Benjamin Mkapa na mashabiki tunaenda kuingia uwanjani, basi kesho ule uwanja usingekuwa umetosha. Leo hao wenyewe wananchi wako nyumbani wote, lakini walioingia hata watu 10,000 hawajafika. Mabenchi yote, viti vyote ni vyeupe kabisa.
Mbona kama wamefika wale?
Hamna aliofika pale. Yaani hata watu 10,000, fuata takwimu pale watu 10,000 hawajafika kabisa. Kwa sababu hao ni waoga. Ndio maana sisi tupewa tunzo ya mashabiki bora wanakuwa wanaumia. Kwa sababu hao misimu yote wanaofanya wanasema sio wanafanya vizuri, wanafanya hivi, lakini hakunaga tunzo ya mashabiki bora ya wananchi. Tunzo bora ya mashabiki ni Simba Sport Club.
Kwani wanakwama wapi wewe unavyoona?
Makelele mengi sana. Haonaga mashabiki bora. Ila makelele ndio waliowazidi. Ingekuwa kwamba tunagombania kwamba mtu akishakuwa anapiga kelele ndio anapewa tunzo, basi Yanga wangepewa tunzo.
Si wana uhakika ushindi upo?
Hakika ushindi hamna. Wale wenyewe wanaendaga uwanjani wanashikia roho mkononi. Lakini sisi Simba tukienda tuna relax kabisa. Yeah.
Kocha wao hata hana pressure yani.
Kocha ana pressure naye kwa sababu leo kwa nimeshangaa kila goli ikiingia anakuwa anaruka, lakini simuona akitabasamu. Lakini mimi leo namfanyia surprise kwa sababu anasema kwamba kuna siku atacheka, kuna siku atacheka. Lakini kwa yule kocha mimi nahisi hana muda mrefu. Kwa kipigo tutakachompiga kwa msimu huu watu wa Simba hatokawia,
Mbona timu inashinda tu, hajafungwa ujue.
hajafungwa sawa, lakini ipo siku atafungwa.
Siku zinakaribia.
Siku za karibia zinahesabika tu, siku sio nyingi.
Lakini nyewe mnakwama wapi kuwafunga hawa jamaa?
Unaona changamoto, lakini tushajua tunatelezaga sehemu gani, kwa sababu na ndio maana nilisema kwamba msimu huu Simba alichukua ubingwa kwa sababu tushakamata miundombinu yao ambao wao wanakuingilia, sisi tushakamata, kwa sababu na safari hii kutufunga sisi mtani wetu itakuwa ndoto sana.
Na kwa nini?
Tumeshamjua wanakoingilia na sisi tunaingia huko huko.
Pale mbele kuna Pacome, Andambwile.
Ana milo wa kawaida sana. Pacome yule janja janja tu nyingi nyingi nini, lakini mpira wake sijaona kabisa.
Simuona leo.
Ni bora achama kuliko Pacome.
Namba 9 yule umemuona nani yule Andy Boyeli, wanasema ni zaidi ya Soa.
Si zaidi ya Soa. Yule kwanza hana kiwango cha kumfikia Soa bado sana, yani afanye kazi ya ziada sana kumkuta Soa. Soa yule ni mchezaji bora sana kuliko huyo unamzungumzia. Yeah.